Yo, mambo vipi? Sasa tumerejea tena baada ya kipindi kifupi cha ukimya. Sasa tumerudi kivingine na tunawaahidi hatutowaacha tena simulizi za movie na series kede kede kali, na baada ya Merlin mtatuambia nyewe wenyewe ni movie gani nyingine ifuate. Lakini pia kila siku ndani ya channel yetu tunatoa recap za movie nyingine nyingi za single movie, kisha umesubscribe kwenye channel yako pendwa. Leo hii tunaenda kipande cha 17, 18 na 19, yani season 2 kipande cha 4, cha 5 na cha 6. Bila kupoteza muda, twende kazi. Kipande cha 17 kinaitwa Lancelot and Guinevere. Kipande hiki tunakutana na nyuso mpya kabisa, lakini pia tunakutana na rafiki yetu wa zamani ambaye tulimuona kwenye vipande vilivyopita, yani Lancelot. Bwana, kipande hiki kinaanza pale ambapo Morgana anaenda na Guinevere kufanya ibada kwenye kaburi la baba yake. Tunafahamu kwamba baba yake Morgana amekufa zamani kidogo, lakini ghafla wakiwa njiani wanavamiwa na mtu anaitwa Kendrick, na Kendrick anawachukua mateka na kuwapeleka kwa mtu ambaye anaitwa Hengist, ambaye angelipia hela nyingi sana pale ambapo angegundua kwamba yupo na mtoto wa mfalme, kwani mfalme angeitisha hela nyingi ili kumpata mtoto wake tena. Lakini Morgana na Guinevere wanafanikiwa kumtoroka Kendrick na kukimbia, lakini Guinevere anashindwa kukimbia baada ya kupata jeraha, hivyo anamruhusu Morgana akimbie peke yake. Kendrick baada ya kuona hivyo anamvisha Guinevere mavazi ya Morgana ili Guinevere aonekane yeye ndiye mtoto wa mfalme na dili lake na Hengist liendelee pale lilipoishia. Kendrick anafanikiwa kumpeleka Guinevere kwa Hengist na Hengist anamchukua Guinevere akidhani ni mtoto wa mfalme wa Camelot. Huku mfalme amekataa kutuma watu kumfuata Guinevere baada ya kumpata Morgana kwa sababu Guinevere yeye ni kama mfanyakazi tu, hivyo hana thamani kwake. Guinevere anakutana na Lancelot sehemu ambapo alikuwa amepelekwa, yaani kwa Hengist, na hawa walikuwa na mahusiano ya siri nyuma kidogo. Upande wa pili, Merlin anashtuka kwamba Arthur anampenda Guinevere kwani alikuwa na bidii sana kumtafuta. Hivyo Merlin na Arthur wanaamua kutoroka Camelot. Huku Hengist anashtuka kwamba ameuziwa mbuzi kwenye gunia baada ya kuona mfalme wa Camelot hahangaiki kumtafuta binti yake. Hivyo anaamuru Kendrick akamatwe na anamwangamiza Kendrick. Merlin na Arthur wanapita kwenye mitaro hatari ambayo mitaro hii imejaa madubuasha yenye muundo wa panya yanayokula binadamu. Lancelot alimwahidi Guinevere kwamba atamtorosha pale na anaanza kutimiza jambo lake au ahadi aliyomwahidi. Anamtorosha Guinevere na pamoja wanakimbia kutoroka eneo la Hengist, lakini kwa bahati mbaya wote wanakamatwa tena na Hengist. Hengist baada ya kuwakamata Lancelot na Guinevere anataka kuwaangamiza, yaani kuwapa wale panya hatari waweze kuwala Lancelot na Guinevere. Lakini kwa bahati nzuri Mungu si Asumani, Arthur na Merlin wanatokea pale pale kwenye lile eneo. Arthur anapambana na wale panya hatari na Merlin anatumia uchawi wake kumdhibiti Hengist. Hivyo wanafanikiwa kuwaokoa Lancelot na Guinevere kutoka kwenye mikono ya Hengist. Bwana, hiyo ndio ilikuwa sehemu ya 17 na vitimbwi vyake. Mwisho Merlin, Arthur na Guinevere wanafanikiwa kurudi Camelot, huku Lancelot akiwa anaendelea na maisha yake kama kawaida baada ya kuondokaga Camelot miaka mingi iliyopita. Tunaenda sehemu ya 18 na kabla hatujafika mbali na kukumbusha kusubscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata vipande vingi na movie nyingine nyingi ambazo zinatoka kila siku na tunazidi kuwa bora kila siku, hivyo hakikisha unabaki nasi. Sehemu ya 18 ilikuwa inaitwa Beauty and the Beast, yaani mrembo na dubu. Hii ni moja ya sehemu iliyochekesha zaidi. Hii ni episode ambayo Mfalme Uther alidondoka kwenye penzi kubwa la bibie Katrina bila kufahamu kwamba Katrina alikuwa ni lidubwasha likubwa na libaya la kichawi linalotisha sana. Yaani Mfalme Uther alilogo kabisa kwenye kipande hiki cha 18. Kiumbe yule alichukua umbo la Lady Katrina, alikuwa ni malkia wa ufalme mwingine ambaye alikuwa anamtembelea Uther. Umbo lake lile lilimfanya aonekane kama ni Katrina, lakini kumbe ni Katrina fake. Bwana, Lady Katrina anaishi kwenye ufalme wa Camelot kwa muda mrefu na mazoea na mfalme anazidi kukua siku hadi siku. Lakini siku moja usiku wakiwa mezani, Lady Katrina anashindwa kula. Hivyo anaingia, anaondoka mezani pale, anaenda chumbani na anageuza chakula kile kuwa mauchafu, yani ndio chakula chake, kwa sababu umbo lake linafahamika ni kama mamende fulani, mawanyama fulani ambayo yanatisha na vyakula vyao ni mauchafu chafu, tunaweza tukawaita troll. Lakini siku hadi siku mahusiano yake na Uther yanazidi kuimarika kwa sababu alitumia love potion, tunaweza tukasema uchawi wa kimahaba, ili mfalme azidi kumpenda zaidi na zaidi na asione mauchafu au mabaya yake alionayo. Lakini upande wa pili, Merlin anashtuka baada ya kuona mkia kwa mfanyakazi wa Katrina ambaye alikuwa anaitwa Jonas. Merlin anakimbia kwa Gaius na kumwelezea kila kitu, hivyo wanaanza kuwa makini na bibie yule. Baadaye tena Merlin anamuona Katrina uhalisia wake, yani akiwa kwenye umbo lake la troll, na anarudi kumwambia Gaius, na Gaius anaenda kumwambia mfalme, lakini mfalme anakataa kata kata na kuamini kwamba wanamsingizia Katrina, kwani mfalme amezidi kufall in love kwa Katrina completely. Muda haukwenda sana, kupitia uchawi wa Katrina kwa mfalme, mfalme anatangaza kumuoa Katrina na anatangaza kwamba Katrina ndiye atakuwa mrithi baada ya yeye kufa na sio Arthur tena kama ilivyokuwa mwanzo. E bwana, hapa hivi movie inaanza kuswitch kidogo Na movie inazidi kunoga zaidi pale ambapo Katrina anaolewa na mfalme wa Camelot. Merlin anajaribu kupambana na Katrina lakini anazidiwa nguvu. Mwisho kabisa wa episodi hii mfalme anamuoa Katrina bila kujua kwamba Katrina ni lidubwasha tu fulani na si Katrina ambaye tunamuona sisi au ambaye wanamuona wao. Na episodi hii inaishia kwa muundo huo. Episodi hii ilikuwa ni part 1 ya Beauty and the Beast, na episodi inayofuata, yani episodi ya 19 au sehemu ya 19, ilikuwa ni mwendelezo wa pale tulipoishia part 1 ya Beauty and the Beast. Inaendelea tulipoishia baada ya ndoa ya mfalme na Katrina. Punde Merlin anashtakiwa kwa uwizi na Merlin anaanza kutafutwa na kusakwa sana ili auliwe. Lakini Merlin anaishi kwa kujifichaficha ndani ya eneo la Camelot. Lengo lake ni kuthibitisha kwamba yeye ana hatia na kuthibitisha uhalisia wa Katrina kwa watu wote. Merlin na Gaius wanafeki dawa ya Katrina. Dawa hii ni dawa ambayo inamfanya Katrina azidi kuonekana ni Katrina, kumbe ni lile lidubwashi. Siku ambayo alikuwa anaapishwa, walifanikiwa kutumia dawa ile na kumfanya Katrina aonekane uhalisia wake. Lakini watu ambao waliona uhalisia wake wa kwanza ni alikuwa ni Arthur pamoja na Morgana. Lakini mfalme hakuona chochote, yaani alizidi kumpenda na alizidi kumuona Katrina akiwa mzuri zaidi, japokuwa alikuwa ameshabadilika umbo lake kuwa kwenye umbo la troll. Tunajua matatizo yakimshinda Merlin anaenda moja kwa moja kwa Dragon, na moja kwa moja alienda kwa Dragon ili kuomba msaada, na Dragon alimwambia kwamba dawa pekee ni kumfanya Arthur, yani mfalme, aliye machozi ya masikitiko kweli, jambo ambalo lilikuwa ni gumu. Mwisho wanapata plan, wanampa dawa Arthur ili Arthur aonekane ni mtu ambaye amekufa, na kwa bahati nzuri plani hii inafanya kazi. Baada ya Uther mfalme kumuona kwamba Arthur yupo chini amedondoka, anaanza kulia machozi kwa kudhani mwanaye amekufa. Machozi yale yanafanya yeye afunguke kutoka kwenye vifungo vya bibie Katrina, na anamuona Katrina kwenye uhalisia wake. Pale pale anaanza kupambana naye, lakini wanashindwa kumdhibiti mpaka pale ambapo Merlin alitumia uchawi wake kumdondosha chini na Arthur kummalizia na upanga. Kimbwanga chote cha Katrina kiliishia pale. Mwisho kabisa movie inatuonyesha Arthur na Uther wakiwa mezani, tena wakiwa wanachekana, baada ya mfalme kujigundua kwamba alioa troll lidubwasha libaya, yani malkia mbovu zaidi. Arthur anamshukuru Merlin na movie inaishia hapo, yaani sehemu ya 19. E bwana, imebidi tuende spidi sana, yaani ndani ya video moja tunaelezea vipande vitatu. Lakini kama ukiona simulizi hii haikutoshi na ukihitaji vipande vyote, yani complete kipande, lakini pia ukihitaji movie nyingine nyingi, unaweza ukadownload movie kupitia kwenye website ambayo link nimekuwekea hapo chini. Hakikisha unaitazama linki hiyo na kudownload movie hii ya Merlin na movie nyingine kede kede. Utadownload tu kupitia simu yako na bando lako la kawaida sana. Bwana, hii ni mwisho wa video ya leo. Kipande kinachofuata ni kipande cha 20, 21 na 22 ambavyo vyote tayari vipo kwenye playlist yetu ya movie za Merlin au Merlin Recap. So nenda kwenye channel yetu upande wa playlist, tafuta playlist imeandikwa Merlin Recap, then utakuta vipande vyote hapo. Asante na mpaka wakati mwingine, bye bye.